Bana, leo tumepata mwaliko hapa na Halisi Ministry kupitia Rehema Simfukwe, lakini nimekutana na my sister anaitwa Elizabeth Mayengoh. Kitambo sana, yeye ni mwimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania. Unazungumziaje kwanza mwaliko huu kutoka kwa Rehema Simfukwe?
Kwa kweli nimefurahi sana, ni mwaliko ambao naona ni mkubwa sana kwa sababu ni wa kumshukuru Mungu na kila mwanadamu anahitaji kumshukuru Mungu. Kwa nikasema nije na mimi niungane naye kumshukuru Mungu kwa ajili ya Halisi Ministry, lakini pia kukushukuru Mungu kwa kila jambo ambalo amemfanyia, na naamini kwa sababu amefanya kwake na sisi kwetu atatenda. Yeah.
Wow, safi sana. Tumekuona ukiimba kwenye Upendo Group, Upendo Choir ya pale St James Kaloleni, A Town Arusha, na sasa umekuja Dar es Salaam, umeingia rasmi kuwa mwimbaji binafsi. Malengo yako makubwa ni yapi?
Malengo yangu makubwa ni kuhakikisha kwamba natangaza Injili kwa nyimbo binafsi, na zaidi ya yote pia niweze kuwa na big performance na ninavyojifunza kwa wenzangu kama hivi. Naamini ya kwamba kuna siku na mimi nitakuja kufanya big event, kufanya live performance na kualika waimbaji wengine tushirikiane. Yeah.
Okay. Vitu vitatu ambavyo hatufahamu kuhusu Elizabeth. Namba moja.
She's married with 3 kids. Na mume wangu anaitwa Paul Boniface Nyalu. Anafanya kazi Exim Bank na nampenda Yesu. Yeah.
Wow. Mwaka 2023 umekuwa mwaka wa aina gani kwa upande wako?
2023 umekuwa mwaka wa mafanikio sana kwa sababu ndio mwaka ambao nimeanza kutoa nyimbo zangu. Januari nilitoa wimbo unaitwa Milele, Sema Nami Bwana, alafu March nikatoa wimbo unaitwa Milele. Na mwezi wa 8 nitatoa wimbo unaitwa Pokea Sifa.
Okay.
Yeah.
Kuna story gani kwenye wimbo wa Pokea Sifa?
Baada ya Mungu kusema nasi kwenye wimbo wa kwanza, baada ya hapo nikaona Mungu basi akae na sisi milele. Baada ya Mungu kaa na sisi milele, tumeweza kuona matunda ya nguvu za Mungu kwenye maisha. Kwa hiyo naamini ya kwamba sasa Mungu apokee sifa kwa matendo makuu amefanya. Huu mwaka haujawa mwaka mgumu kwangu, ni mwaka wa neema.
Wow.
Yeah, nashukuru sana Mungu kwa hilo.
Okay. Ukipewa nafasi ya kuacha kazi bank na kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, kitu gani ambacho utakifanya sasa hivi ama utakiamua sasa hivi?
Kumtumikia Mungu kuna faida. Unajua hata Mungu anasema kwamba ukimtumikia Mungu naye atakuheshimu. Sasa kama Mungu ataamua kunitoa huko akaniweka huku permanently, nitamshukuru kwa sababu atakuwa ameniheshimu. Na naamini atafanya mambo mengine yawe easier kwangu. Yeah, kwa sababu kuna mambo kama family maintenance ndio yanayotufanya tuendelee kufanya kazi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Unapata support gani kutoka kwa mume wako? Kwa sababu kuna baadhi ya waimbaji ambao wana huduma na wanafanya kazi lakini wanakosa support kutoka kwa watu wao wa karibu.
Yeah, ananipa financial support, ananipa hizo ruhusa za kwenda kama leo niko huku usiku huu. Yeah, mimi naona kwamba ni support kubwa sana kuniruhusu kuwa huru kufanya vitu ninavyovipenda. Pamoja na kuimba ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni. Yeah.
Nataka uzungumze na wakina baba ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Pazia TV kuhusu kuwapa nafasi wake zao ya kumtumikia Mungu wanapogundua kwamba wana talanta ambazo zinaweza kuwa msaada na heshima mbele za watu, lakini pia Mungu akatukuzwa kupitia wao.
Wasiogope kuwapa nafasi wake zao. Kwa sababu Bwana, ukimtumikia Mungu, Mungu atakuheshimu. Wale wanawake watakapowatumikia Mungu na wao watafaidika, kwa sababu matunda ambayo wanapata wale wanawake kwa baraka za Mungu, na wao watafaidika. Na wanawake, kumbuka Biblia inazungumzia kwamba wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza. Wanawake sisi ndio waombaji, ndio waimbaji na ndio wenye kushikilia familia katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wasifanye kosa la kuwakataza, wawaruhusu, ili mradi tu wanawake wasisahau nafasi zao na wakaendelea kuwaheshimu waume zao. Mambo ya kuachana sijui nini kwa sababu umekuwa superstar, hayo waache. Yeah. Kwa sababu bila yeye hao wasingekujua. Hata mimi bila poa wasingenijua. Kwa hiyo naamini kwamba lazima tu respect home, u respect kazi yako na unachokifanya pia uwe na kirespect.
Okay.
Yeah.
So nakuachia hii microphone na uombe support kutoka kwa watazamaji na wasikilizaji, na waambie pia kwenye mitandao ya kijamii unapatikana vipi ili wakufuatilie, na wimbo wako utauachia Agasti tarehe ngapi?
Kwa ambao wananitazama naomba mnifuatilie kwenye Instagram kwa jina la Elizabeth Mayengoh, kwenye YouTube napatikana kwa jina la Elizabeth Mayengoh na nyimbo zangu ni Milele Bwana, Sema Nami, na kwenye Facebook pia napatikana Facebook page kwa jina hilo hilo Elizabeth Mayengoh. Ila nawaahidi kwamba mwezi wa 8 wiki ya kwanza Nitaachilia jambo. Bado sijapanga tarehe, lakini ninachojua mpaka sasa ni wiki ya kwanza. Nitaachilia jambo zuri kwa ajili yenu na Mungu atawabariki, kwa sababu huo wimbo ni wa kwenda kumpa Mungu sifa. Mungu kaa mahali penye sifa. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hapendi kusifiwa. Kwa kama watu tunapenda kusifiwa, Mungu ni zaidi ya wote. Kwa hiyo tutampa sifa pamoja. Asante sana. Bwana pokea sifa, kwani we umwema. Shukurani zangu kwako Bwana Yesu, umwema, wewe umwema. Wait for the song. Don't miss it on YouTube. Subscribe, like, comment and share to your friends.
Amen. Alright. Mimi naitwa John Pazia na hii ni Pazia TV. Subscribe, like, share, comment. Kumfuatilia kwenye mitandao ya kijamii Elizabeth Mayengoh. Subscribe pia kwenye YouTube channel yake, uendelee kubarikiwa na nyimbo zake mbili ambazo ameziachilia.